E bwana, karibu sana mtazamaji wa Manyuz TV katika chaneli yako bora kabisa ambayo inaendelea kukupatia zile dondoo za habari za michezo kila wakati na upate fursa ya kuendelea kuhabarika uko uliko. E bwana, siku ya leo katika klabu mojawapo kubwa ya mpira wa miguu nchini Tanzania, Young African Sports Club, baada ya tamko la Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba atanunua kila goli ambalo litafungwa na timu hizi mbili kati ya timu ya Young African Sports Club na Simba Sports Club kwa kiasi cha shilingi milioni 5. Akiongea na vyombo vya habari, msemaji mkuu wa serikali Bwana Gerson Msigwa amesema kwamba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anatambua chachu ya michezo katika nchi yetu ya Tanzania na ameamua kufanya hivyo kwa kununua kila goli ambalo litafungwa na timu hizi mbili ili kuzipa motisha katika kupambana kwenye michezo yake hiyo ili kuiletea ushindi nchi yetu ya Tanzania. E bwana, klabu ya Yanga African Sports Club kupitia msemaji mkuu pamoja na afisa habari wa timu hiyo Bwana Ali Kamwe pamoja na mchezaji nyota wa timu hiyo Fiston Mayele wakiongea na vyombo vya habari kutokana na kauli hiyo ya mama baada tu ya kutoa nchini Tanzania wakitokea nchini Tunisia walipokuwa wakicheza mchezo wao wa kwanza wa ligi ya kombe la shirikisho barani Afrika CAF Confederation Cup, ambapo Yanga waliweza kupoteza katika mchezo huo dhidi ya US Monastir ya nchini Tunisia kwa kufungwa mabao 2-0. Ali Kamwe amesema hakuwa na taarifa hiyo, ameipata tu pindi alipotua nchini, na amesema wachezaji wote wana hali na motisha ya mama imeendelea kuwapa nguvu, na anaamini ya kwamba kila mchezaji katika mchezo ambao utaenda kucheza weekend hii huenda akaondoka na goli lake. E bwana, kwa upande wa mchezaji Mayele aliweza kuongea hivi alipokuwa akiongea na waandishi wa habari.
Na nadhani ni kati ya vitu ya motivation nzuri, na upande wa timu kuna bonus nzuri wanaweka motivation tena ingine inaongezeka jua kufanya vizuri Jumapili, kwa sababu nimekwambia ni mechi ambayo tunataka ushindi, tunataka ushindi mechi za nyumbani, tunataka ushindi, lazima ushindi, lakini ushindi lazima watu watetema, walitetema muda mrefu. Naishi hapo.
Alikuwa ni forward wa klabu hiyo ya Yanga African Fiston Kalala Mayele akiongelea juu ya maandalizi yake na kuhakikishia wananchi kwamba wanatetema siku hiyo ya mchezo wao dhidi ya TP Mazembe nchini Kongo. E bwana, tukutane tena hapa kuendelea kuzipitia habari hizi baada tu ya mchezo huu. Usiache kusubscribe kuendelea kuzipata habari hizi kila wakati. Nikuage tu kwa sasa, endelea kuenjoy. Ciao.